Nimekuwa ndonda yani.
Okay.
Nimefanya udonda kiasi kiasi ya. Nikakaa nikazoea nikafanya since 2015 hapo.
Oh.
Nilianza 2015.
Ah.
2022 ndio nimekuja nika change. I came and changed, nikatoka kwa umatatu nikaingia sasa kwa biashara.
Ah.
Yeah.
Ni poa sana cause mi by the way napenda mtu mwenye ako hardworking na sipendi mtu mwenye anachagua job.
Yeah, okay. Ah, mimi sichaguangi job.
Sipendi slacky. So, napenda mwanaume mwenye tunaweza tafuta pesa na yeye.
I started
Nikileta hii na yeye analeta hii, we combined. So, naona hiyo iko sawa sana.
Ah, okay.
Yeah, so vile nilikwambia mi I cook. I'm a businesswoman.
Okay.
Napikanga samosa na chips.
Okay.
And then samosa nafanyanga delivery within mtaani. Lakini kuna base napikianga chipo. Yeah, so kama uko into business and I'm also into business, that's so lovely. Naona tunaweza jengana. Yeah.
Alafu nikuulize kwako, what type of man are you looking for?
Okay. To be honest, nimepitia vituko mob sana. Mi sitaki vituko kwa life yangu.
Okay.
So imefika point yenye nataka mtu mwenye one thing ako God fearing and juu mi sitaki msee unakuja sijui lewa, sitaki hizo story kwa life yangu tena.
Yeah. Yeah. Right there. Mimi nimeokoka first and foremost. Yeah.
So mi nataka mtu ako God fearing.
First and foremost, nilikuwa nakunywa kitambo, lakini niko na miaka 3 since niachane na pombe.
Oh, you are sober for 3 years.
Yeah, okay. Yeah.
Mi niko sober for 1 year.
Yeah, mi nimekaa sana. Nimekaa sana since.
Nakuelewa by the way, I understand you.
Yeah. Mi nimekuwa tu hivyo. Niliamua kuokoka. Mi napenda kufurahia. Mimi ni mtu stress free. Mimi stress kwangu ni minus.
Wow.
Mimi siwezi kaa na stress na I'm understanding, patience. Na napenda msichana tu ako hivyo. You should be patient, aggressive, hardworking, goal oriented.
Okay.
Yani ukuwe tu ready for someone like me. Mtu tu ako mzuri. I can see uko smart. Yeah.
Thank you.
Okay, I love it.
Santi.
Yeah.
Thank you. Oi, mi sasa hapo kwa patience ndo naona mi sinanga patience by the way.
Ndio.
Nakasirikanga haraka.
Anyway, mi ni Mmeru.
But inategemea, ah, we ni Meru.
Mi ni Mmeru, lakini mimi my temper iko hapa.
Ah. Eh, unawezanga kuilimit.
Haiko huku juu. Mimi sikasiriki, mimi ni ngumu.
Eh, juu mi ukasirika haraka sana.
Me, I think you can do nothing to me. You can make me angry with nothing. Kuna kitu tunaweza nikasirisha.
Okay.
Juu tutakasirika, nitakasirika nikuongeleshe, imeisha.
Oh. Okay, I prefer mtu mwenye ananiongelesha by the way.
Mimi yangu siekangi hapa. Yangu siekangi kwa roho.
Okay.
That's the way nilifunzwa. Ukitaka kutoa stress kwa maisha yako, kama ni kitu, hii ni chakula, ongelea hiyo chakula iishe.
Good.
Yeah, kama kitu ni mzuri ni mzuri.
Aya.
Iite ukweli.
Saa, okay, saa nikuulize juu naona umeweza sana cause by the way you are the type yenye mimi natakanga machali wenye ni warefu, wa slim, alafu ni wa dark.
Yeah.
So, mbona uko single? Like umeweza sana, why are you so single? Mbona unacheka?
Acha nikwambie niko single juu.
Hebu niambie ukweli.
You know, kwa maisha unaambiangwa na takingi step ya maombi. Ukiomba Mungu, kitu ya kwanza, you pray, wait, na Mungu atakufanyia. So I'm waiting. Unaona?
Oh.
Utazidi tu, nitazidi kungoja. Na I wish nitapata mwenye nataka hapa.
Okay.
The best that I can ever have. Hiyo ndio yenye nakuja kutafuta hapa.
Hiyo ni point poa sana cause mi by the way nakuanga na mtoi.
Yeah.
Niko na mtoi moja, he's a boy.
Yeah. Okay.
So uko na mtoi hapo nje juu siwezi taka maybe kuwa na madrama mingi za mababy mamas.
Yeah.
Cause me I have a baby. So kama uko na mtoi, nita accept pia mimi.
Haina maneno. Mtoto hawezi kosa yako.
Uko na mtoto? Ah, it's good to be honest by the way.
Yeah. Yeah.
Ni dem ama ni kaboy?
Ni kijana tu.
How old?
Kama miaka 2 hivi.
2 years.
Yeah.
Oh, my son is 8 years.
Ah, okay.
Yeah. So like in case like tuelewane after this and we match and maybe we take things to another level.
Yeah.
Mtoto wangu will you take him as your own? Utamtake kama yeye ndio firstborn cause he's bigger than your kid.
Kitu najua, mtoto ni baraka. Na hiyo baraka ndio tunatafutanga.
Okay.
Yeah. So to be a blessed man, lazima nikuwe nimengoja hii baraka.
Yeah.
Hii baraka ikikuja, inakuja. Juu tunaambiangwa unapenda mbuzi, penda pia kamba yake.
It's true.
Umeshika?
Ni ukweli.
Unapenda zote. Juu siwezi penda mama, nichukie mtoto. Na mtoto na mama wote ni the same.
Na baby mama ako wapi? Where's the baby mama now?
Maybe mama kandi yako na mtoto iko hao.
So bado you guys mko na strings attached bado.
La tu tuliseparate hivi tu. Ile ni ile ilikuwa sema I was a boyfriend na girlfriend, lakini the family yao walinikataa.
Akapata ball.
Usi vile mafamilia wanakatanga mtu.
We?
Na mimi sikuwagi mtu wa kurudi ati.
Mbona?
Nikiamua ni hivi, sitakangi kurudi hapo nyuma. Sasa hiyo ndio inakwambia stress, toa stress.
Okay.
Na kitu ikikuhappenia, iache tu, ujue tu hapo ilikuwa ikue. Mungu ana mipango zake.
Okay.
Ndio nasema mambo ya Mungu ina makosa.
Yeah.
Yeah.
So niulize, if you don't mind my asking, okay, like kuna any time yenye unaonanga kama mnaweza rudiana? 'Cause yes, wazazi wanaweza kuwa walikataa but maybe mnapendana.
Ah, ile kitu iko, si tuliagree kitu moja. Nitamsaidia.
Unalea mtoto. That's responsible.
Cause mtoto ni wangu.
Yeah, huwezi kataa damu yako.
Mtoto ni wangu.
So mi mtoto wangu najua budake 'cause they talk. Unajua siwezi mdeny rights za babake, but we ain't together, ako na family, and so me I just want to move on with my life. So hapo kwa baby mama bado pako a bit tricky. Yeah.
Kiaje?
'Cause unajua mnaweza kuwa bado mnapendana. 'Cause huyu mtu ndo aliwaleta pamoja. So maybe anaweza sikia umeendelea umemove on na mtu mwingine, alafu anza madrama mingi mingi hapa hapa, na mimi sitakangi drama.
Ah, sasa ile kitu funny is wrong since tuonane. So I think there's no love there. Hakuna mapenzi kwa hapo. Nimekaa miaka hizo 2 mtoto akiwa, lakini I only send money. Ile design unatuma pesa, ni hiyo tu kutuma pesa tu.
Ampigianangi simu. Hujai kuwa tempted? Hata like umepata pesa?
Labda ile sasa ni lazima, hizo ni lazima.
Like, oh, thank you, nimepata.
Hizo ni vitu ni lazima. Message, anatumia message.
So you guys talk bado. So unaona bado kuna strings ziko attached hapo.
Ilikuwa hiyo time. Nasema tuseme wewe nimekutumia do. Si lazima uniulize, nikuulize kwanza kama umepata. That's all. No story beyond there.
So mnaga hizi hakuna.
Hakuna story iko beyond hapo ati kujanga kwetu nini, kuja tuonane. We never meet.
'Cause me sipendi drama.
Yeah.
And once mimi I like guarding my own property.
Hey, drama ni mbaya, ni ngori.
So mi sitakangi drama mingi mimi ah.
Kwanza mimi kitu funny, sipendi vita. Ndio nakwambia hata ukinikasirisha, siwezi kasirika.
Okay.
Hata unifanya nini. Hiyo ni yako. Mimi nakwambianga hiyo weka kwa roho yako. But vita, no. I don't like fighting.
Okay. So, nimefurahia sana kukumeet hapa hivi.
Okay.
Unakaa mtu interesting and napenda vile uko humble. You are so humble by the way. Huna story mingi. So, I hope like tutaelewana. Maybe tutaenda dating or anything if you feel like kama umefeel kuna connection, 'cause sijaona ukiwa mbaya. I feel like maybe we can continue this conversation. Yeah, and see, you never know. Yeah.
Thank you. A pleasure to meet you.
Yeah.
Nimefurahia kwa siku yako leo.
Oh, thank you. Asante sana. Tukule food inapoa na venye ni tamu.
Na hiyo date ilikuwa fiti, sio mbaya.
Ah, yeah.
Eh, tumefurahia, nimefurahia sana.
Mi by the way.
Ah, okay, I'm happy.
Poa.
Ai, tutameet day ingine tu.
Okay. Sawa.
Ah, okay. Mambo?
Poa sana.
Ah, first and foremost nasema naitwa Royd.
Mimi naitwa Joyce.
Okay, nice to know you.
Nice to know you too.
Nimefurahia tu kukujua.
Hata mimi nimefurahi kukujua.
Na nimefurahia kukumeet pia.
Hata mimi nimefurahi kukumeet.
Mimi ni mkaaji hapa, nakaa hapa wa Kawangware. Unajua Kawangware?
Kawangware najua.
Ukipita stage ya namba 2 kuna stage inaitwa Muthama.
Okay.
Nakaa hizo side za Muthama.
Napajua hapo.
Na mimi nafanyanga biashara hapa Kawangware. Nauza manguo hapo.
Mhm.
Na maviatu pia nauza.
Okay.
Hata unaona hizi slippers?
Mm.
Nauzanga zote.
Ni smart.
At a variety.
Inaonekana. Mm.
Yeah.
Okay.
Nataka tu kujua where are you from?
I'm from Kayole.
Okay. Kule kwa Geje.
Eh, huko hivyo.
Ngumi ni ngapi? Ni mbwekse ama ni jamo?
Ah, huko kwa kuzawa.
Eh. No.
Tunapendeza tu Injili na tunatembeza Injili tukisema Yesu ni Bwana.
Unajua Mihango?
Mihango napajua.
Ah, hiyo ndio ilikuwa stage yangu. Kama unajua Mihango ukienda Utawala, si hapo ndio watu ingia gari za Utawala.
Mm. Eh, kuna stage hapo ya Mihango watu wakienda Utawala.
Wow, na nimejenga huko mjengo pia Utawala yenye unasema.
Mm. Mm.
Yeah.
Okay.
Yeah.
Kumaanisha unajua hiyo area vizuri kabisa.
Eh, hiyo area naijua. Hata kazi nimefanya huko kwa car wash.
Mm.
Hivi hivi nimepika pika huko.
Okay. Ah, ni vizuri hivyo.
Yeah. Na nimekaa huko miaka kadhaa, lakini it was kitambo 2013.
Mm. Okay. Haya ni kitambo.
Wakati Utawala ilikuwa kichaka.
Haikuwa imejengwa.
Hata Kayole ilikuwa imeiva sana. Hata hapo Mihango ulikuwa unapitia kwa kichaka hivi hivi ukienda Utawala.
Mm. Oh, sahii kumejengwa, ukikuja hapo hata utajua kuna manyumba za ghorofa, watu ni wengi, watoto pia ni wengi, kumeenea sana.
Yeah. Okay. Anyway, what do you do?
Mi ni musician, naimba gospel music, na pia niko na salon.
Yeah. Okay. Unaimba music Kikuyu?
Naimba Kiswahili, ukienda pale YouTube utanipata.
Or okay. Yeah.
Una click, kuna search tu Joyce Ndung'u, utanipata hapo, kuna nyimbo zangu smart sana za kumsifu Mungu.
Oh, okay. Yeah.
Alafu pia mi ni wa salonist, natengeneza warembo nywele. Hata ukiangalia hii yangu si unaona imetengenezwa vizuri. Yeah.
Ah, iko fiti, sio mbaya.
Mhm. Mm.
Ah, anyway, ni poa.
Mm.
Nikuulize.
Mm.
Ah, uko na mtoi?
Mm. Sina mtoi.
Wow. You are still not yes, tasema nini?
Mm.
Wewe si mama ni msichana.
Mm.
Yeah, okay.
Mm.
Ah, anyway, mimi nitasema kitu moja. Ah, mtoto hawezi kosa, niko naye wa nje, alikuwa nje.
Mm. Mhm.
Useme wa former girlfriend mwenye alikuwa kitambo.
Okay.
Sometimes back. Lakini tulienda apart.
Mm.
Tuliachana, I mean.
Ni nini hasa ilifanya muachane?
Ah, kuna misunderstanding ya family.
Okay.
Yeah, okay. Yeah. Yes.
Hiyo si mbaya. Okay. Hata na
Alafu nikuulize,
mm.
kwako unataka juu nimekuja kutafuta mtu hapa. Mimi nishasema yangu, napenda mwanamke ako hardworking, mtu anakuja kwa kazi kama ni kazi anaiangalia vizuri, hata nikimwachia ni hivyo.
Mhm.
Yaani uko kazi, uko hardworking.
Mhm. Mhm.
Yeah, you are not just there because you are there. You are there for a purpose.
Okay.
Unaona?
Mm.
Yeah.
Mi naye natafuta a person who is hardworking, God fearing
Okay. Okay.
na mtu mwenye ako anaongea ukweli.
First and foremost, mimi nimeokoka.
Mm. Mhm.
Yeah. Nimeokoka ukweli.
Mm.
Yeah, si ile ya mchezo, ukweli nimeokoka.
Mhm.
Yeah.
Hata mi nimeokoka and I love that kwa sababu watu wakiwa wameokoka wanaenda in the same.
Ah, okay, nice to know. Yeah, okay. Mungu ni mwema. Mungu ni mwema. Mungu ndiye anatuleteanga kila
Ni kweli.
yeah. Anyway, alafu ni nini?
Mm.
Unajua hata tukiongea sana usipoteze mate sana.
Mm.
Hebu kwanza maji kiasi.
Mhm.
Ya, isipotee. Hii tunakulanga. Wewe usikatae kula.
Mm.
Kula ni uhai.
Thank you.
Kuishi ni lazima, kukula ni lazima.
Ni kweli.
Yeah, mimi si ati sipendi kukula.
Mm. Mhm.
Mimi ni fan. Unaona kukula?
Mm.
I think naweza kufundisha.
Unajua kukula.
Napenda kukula sana.
Kukula ni vizuri.
Yeah, sichukii chakula.
Mm.
Si unaona vile mnaendanga tumetembea kwa wageni, kwa watu na unaanza kusema, "Ah, usiniekee chai, mimi nimekunywa."
Mm. Mm.
Mimi nitakwambia wewe sema, usiniekee chai, usiseme tusiekewe.
Mm. Mm. Mhm.
Wote hatufanani.
Mm.
Mimi labda napenda nataka hiyo chai, wewe hutaki.
Mhm.
Unaona? Anyway, you cannot know my stomach vile iko. Naweza kuwa niko njaa na tunajikausha hapa tukisema ati tusikule.
Mm.
Kukula ni lazima.
Ni vizuri hivyo.
Wow. How do you feel it?
Ni tamu.
Juu mimi ni mtu pia wa kupika.
Mm.
Unasikia vile hiyo chakula ni tamu?
Na hiyo chakula ni tamu kabisa. Mm.
Utafurahia nikikupikia hiyo.
Ni tamu kabisa, inapendeza. Mm.
Anyway. Now that tuko hapa,
Mm.
mimi napenda kitu moja.
Mm.
Kuwa open na kukua na roho haina nini. Unajua roho ni kitu moja.
Mm.
Inaweza kuwa na uchafu, yani ni chafu. Najua kuna watu roho chafu na kuna watu roho safi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Mimi pande yangu mimi ni roho safi. Na nijijua, si ati ni kuambiwa. Mimi najijua.
Mhm. Mm.
Juu hata according to wao nakaanga na watu. Mimi sijai kosana na mtu. Ni ngumu kuona nikikosana na mtu.
Mm.
Hata tukikosana, unaona vile unaitangwa paka, unaona paka?
Mm.
Pusi ni funny. Pusi utaichokozea hapa, itakutoka.
Mm.
Ukiendelea kuifuata itakutoka. Mimi ukinichokoza na kutoka.
Mm.
Unaona vile watu wanaitanga vita?
Mm.
Yeah, I'm understanding, niko patience hivyo tu.
Mhm.
Yaani roho yangu iko na zile vitu. Unaona zile fruits zenye tulikuwa tunaambiwa tulisoma shule.
Mm.
Hizo fruits zote ziko hapa. Zinatembea kwa roho zikipanda zikiteremka, zina flow kama maji.
Mhm. Hata mi napenda mtu mwenye anaongea ukweli, anafungua moyo na mtu mwenye hana hypocrisy ndani yake, kwa sababu mtu mwenye anakona hypocrisy hakuna mahali mtaenda.
Na ndio. Na ndio.
Yeah, na hata ipendezi Mungu.
Yeah. Yeah.
Mm.
Wewe kwa Mungu ni makosa.
Kabisa.
You should be open na ukuwe mtu anapenda watu.
Ni kweli.
Unaona mimi?
Mm.
Kama mimi, I like making even new friends.
Mhm.
Ya, sijui kama utamind nikikuwa na, tuseme utaniona nimeongea na friend somewhere, utakuwa na shida.
Siwezi kuwa na shida kwa sababu friend, wakati unaongea na friend, friend huwa wana connect mtu.
Yeah.
So lazima mtu kuwe na friends in life, ufike another level.
And let me ask you, kuna kitu moja mi nimekueleza vile niko hapo before ndio kuja hapa kutafuta mtu.
Mm. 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 Mm.
Did you have anyone you loved?
No.
Yeah.
Mm.
You mean kuwa na boyfriend hivi, chali hivi nini?
Mm-mm. Sina. Mm-mm. Sina.
You wewe ni mabeshte.
Mm.
Ah, okay. So you wewe tuseme you are searching, you are single and searching, ready to mingle.
Yeah. Yeah.
Ah, okay, that's fine.
Mm.
Ah, hiyo inaleta bidii pia.
Mm.
Ni ngumu kupata mtu ako hivyo.
Ni kweli.
Kupata mtu ana hata hujai kuwa in a relationship anywhere? Hata kama ni lini, tuseme kama hujaokoka.
Ah, ilikuwa tu ya high school lakini haikuenda anywhere, tuka break.
Oh, hiyo high school iko sawa. Huko ni mbali, hata si tumetoka huko.
Eh, hiyo ile.
Tumelelewa shule.
Mhm.
Hizo mambo tumepitia, hizo zinakuanga teenage.
Mm. Yeah.
Unajua hizo mambo ya teenage, teenage inasumbua sana.
Mm. Mm.
Teenage ni ngori.
Ni kweli. So for now sioni kama unani match. So I don't think hii match ina match. So for me, you can try anywhere else.
Wewe ni wa maajabu basi.
Yeah, kwa sababu niko na fear of God in me.
Wow.
Yeah.
Hey, that's fine.
Mm.
Hey, sijawahi sikia hiyo. I think you are the first one.
Sasa
Wewe ndio nimesikia mtu wa kwanza ameniambia hiyo kitu.
asante. Na pia hata mi naweza taka ukuwe na fear of God in you.
Yeah. Yeah.
Everywhere you go, wacha watu waone Mungu ndani yako.
Ah, iko poa.
The way you speak, the way you talk, the way you dress, let the fear of God be in you.
Ah, mimi yako. Mimi yako yeye ndiye anani control. Do you know God owns everything?
Mm. Yeah.
Hata hii kitu yote iko hapa. Hii meza ni yake.
Yeah. Mm.
Akisema isikuwe itakuwa.
Haitakuwa.
Akisema hii chakula isikuwe itakuwa. Also you yourself, you are God's.
Haitakuwa. Mm. Yeah.
Wewe ni wa Mungu pia.
Mimi ni wa Mungu.
Yeah.
And I offer my body as a sacrifice, as a living sacrifice to him.
Yeah.
Yeah.
Ndio hiyo. That's why umeokoka, yes.
That's why hata mimi naweza sema hata wewe involve you the fear of God in you.
Anyway, mi niko huko.
It doesn't matter hata kama wewe you are a single dad, hiyo maybe inakuwa ilipita, lakini from now hence una start a new chapter, believing in God, fearing God, na everything surrounds you wache ikuwe about God and nothing more.
Mimi sasa Mimi kuokoka. Kuokoka nimeokoka ukweli sasa. Yeah, I know that.
Yeah.
Mi kwanza naenda kufanya makosa naona Mungu ataniona tu.
Mm. Atakuona kabisa.
Hii ni dhambi bana.
Na for that reason, mimi nakuombea tu Mungu atakupea ile macho unapenda. Na don't lose hope.
Ah, haina maneno.
Ishi maisha ya kumpendeza Mungu.
Mimi unaona kile ile kitu inaitwa never give up.
Mm.
Si unaona?
Yeah.
Never give up inakuwa imeandikwa hapa.
Never give up.
Ni vile haijaandikwa hapa.
Mm. Si nimefurahi kukujua na ubarikiwe zaidi.
Happy tu. Ah, fiti fiti.
Na zaidi ya yote, kaa ukiwa mwaminifu kwa Mungu sana sana.
Sawa sawa, pia ubarikiwe sana. Ah, sana sana.
Asante.
Amen.
Wacha tukunywe chai ka juice tukimalizia kukula.
Yeah. Ah, ndio hiyo iko safi.
Thank you.
Poa poa.
Mm.
Sawa, uko poa?
Poa. Niko poa.
Pia mi niko fiti, niko poa sana.
Mm.
Eh, nikuona Mungu ametuleta hapa.
Nakuona. Mm, kweli.
Ah, yes.
Mm.
Anyway, mi naitwa Royd.
Mm.
Yeah. Nimetoka base inaitwa Muthama. Kama unajua Muthama. Yeah, ni area ya Ungwaro.
Nakusikia. Okay.
Yeah. Na anyway, mi ni mtu wa biashara tu mdogo mdogo.
Mhm.
Ah, na deal na manguo za mtumba mtumba hivi hivi.
Mhm.
Yeah, ndio hata niweze kupata Kenye natafuta.
Mm. Okay.
Yeah, unajua kenye tunatafuta ni life. But Mungu ndiye ako na life yetu, sio sisi tuko na life yetu.
Ni life. Ni kweli, ni kweli.
Yeah, God owes us our life.
Mm.
Yeah, we owe him ourselves and our souls.
Yeah.
Yeah.
Mm.
What about you? Nikuite nani?
Mimi kwa majina yangu naitwa Eliza K.
Yeah. Eliza K familia. Au kajina kanaleta.
Ni familia anakuleta.
Wacha kama hata sio kama kuwa tumeonana ama tumeongea.
Mm.
Either mahali we ni, are you an artist ama what do you do?
Mimi ni artist, mimi ni mwimbaji.
Yeah. Where are you from?
Mimi nimetoka Kayole.
Wow. Hey.
So huko Kayole nafanya kazi ya hawkers.
Wow.
Nina hawk na napenda sana life yangu.
Wow.
Mbali na hayo nimeokoka.
Awazi. Pia mimi nimeokoka sana.
Nimeokoka. Hatuwezi anza bila kumkaribisha Mungu ama kumtaja.
Eh. Yeah.
Maana neno linatuambia atakaye niaibikia pia mimi nitamwaibikia.
Yeah. Yeah. Na ndio hiyo. Hiyo ni kweli.
Atakaye nifichua pia mimi nitamfichua.
Hata msichua. Ndio hiyo.
Kwa hivyo napenda kusema nimeokoka, Yesu ni Bwana na ni Mwokozi wa maisha yangu.
Yeah. Ndio hiyo. Hiyo ni mzuri.
Na kutoka hapo mimi nakuwaga mwimbaji.
Yeah.
Na lakini kabla hatujaendelea sana, ningependa kwanza tumkaribishe kwa hii chakula iko.
Yeah. Eh, juu unaona hata hujaanza kukula. Hiyo ni heshima kwanza.
Sijaanza kula. Ningependa kwanza tuombe, tumkaribishe maana si kawaida kupata chakula.
Yeah. Okay, hata mi napenda maombi sana.
Ni kwa neema yake, ni riziki ya Mungu.
Maombi ni mzuri. Yeah.
Kwa hivyo ningeomba tuombe dakika 2 na Mungu atatubariki.
Yes. Yeah. Ah, okay, poa, asante.
Mimi nimeshataja, nimesema nafanya kazi ya hawkers.
Yaani unaimba ngoma gani?
Naimba gospel, naimba nyimbo za Mungu.
Yeah.
Mm.
Ah, okay. Na inapatikana aje? Either iko kwa YouTube channel nini?
Kwa YouTube inapatikana, una subscribe Eliza David, utanipata hapo.
Eh. Oh, sio Eliza K. Oh,
Eliza K iko kwa ni jina ya musician Eliza K David.
oh, no page nini? Channel yako ni Eliza David.
Eliza David.
Oh, okay, that's fine. Nitaenda kuangalia hizo maneno nione rada ni gani.
Utaenda kuangalia na hata ukiingia Instagram utanipata Eliza Kiza.
Yeah. Oh, poa poa poa.
Kwa hivyo mimi nimekuja hapa kwa kutafuta mwenzangu.
Mm. Mm.
Kwa hii Perfect Magic nitafute mwenzangu mwenye tunaweza jenga maisha. Lakini ningependa mwanaume ameokoka kama mimi.
Mm. Mm.
Mwanaume anajua Mungu, mwanaume ako na heshima zake, mwanaume ako na bidii.
Wow. Okay.
Vile umeniambia pia uko na bidii pia wewe.
Ah, ndio hiyo, hii lazima.
Na but ningependa mwanaume at least mrefu kidogo kidogo kukushinda.
Mm.
Maana wewe ni mfupi.
Unataka the American height.
Sitakudharau maana ni umbo lako.
Ah, hiyo ndio napenda.
Ningependa mnono mnono, naona wewe uko mkonde kidogo.
Yeah. Ah. Mm.
At least ningefurahia hiyo maisha.
Naona nitanona.
Ningemfurahia na najua nitampata.
Eh. Unaona niliambiwa nitanona.
Utanona?
Eh, kurefuka ndio sitarefuka.
Nani alikuambia utanona?
Nishafika mwisho wa kurefuka, nimebakisha kunona. Yeah.
Okay.
Anyway, ukikula chakula ya bodybuilding utanona. Kama hizi ni healthy. Hebu kwanza hata kula, usisubae na chakula. Chakula hiyo ni yako.
Mm.
Eh, eat as you can.
Ni ukweli.
Yeah. Juu mimi ni fan wa kula, ni vile mwili ikujangi. Sasa hapa hii ndio unono yangu, ndio flexibility yangu.
Mm.
Yeah. Anafurahia kuwa hivyo.
Umekaa tu hapo hapo.
Naweza kataa kunona more than, but naweza kuwa mkubwa kiasi if I wish.
Mm. Mm.
Ni vile tu mimi ni mtu wa kufanya fanya tizi pole pole. Yeah, nafanyanga homework tizi, exercise. Hizo nafanyanga.
Kimbia ama?
Abs workout. Inaitangwa abs workout. Hizo nafanyanga sana. Every morning lazima nikuwe na abs workout.
Sasa unamaanisha ndio maana hujanona ama?
Yeah, mimi huwezi ona nikinona.
Hiyo haiwezi sababisha.
Nitanona, no, siwezi nona hapo. That is true. I cannot. Ni siwezi pita hapo.
Mm-mm.
Yeah, na kwa wakati nimewahi pita, nikaona nimepita nikajirudisha tu you do exercise kiasi.
Mm. Ukarudi kuwa hivyo mslimu.
Yeah, fanya exercise kiasi upungue. Yeah, nimenona, sijanona nje. Lakini ndani najua nimenona.
Okay.
Najua heri usinone mwili lakini unone roho. Roho yangu ni nono sana.
Mhm.
Yeah, na ndani ni mimi mfupa ni strong na that is.
Okay.
Hey, I love it the way I am.
Mm.
That's why I'm here. Anasema ni Mungu. Whether mimi ni mnono mkonde, najua Mungu anaangalianga roho yako.
Ni Mungu. Mm.
Unaweza kuwa mnono lakini roho yako ni konde, na si ile ukonde ya kinyama.
Nikonde. Mm.
Iko na something that is missing.
Ni kweli, ni kweli.
Either uko na uchoyo, wivu, vitu kama hizo.
Nakuelewa.
Yeah, hizo. Yeah.
Mm. Okay.
Na mama ni mwenye hapendi hasira. Nini ngumu? Stress.
Hupendi hasira?
Mimi hasira, hiyo ni hasira ni past tense.
Mm.
Sipendi kukasirika sana, hata sipendi.
Hupendi kukasirika. Wow.
I would rather prefer kukanga nikicheka.
Mm.
Yeah.
Na naongezewa maisha.
Na most of the time huwezi nipata nimekasirika.
Mm-mm.
Uh-uh.
Unakuwaga umefurahia wakati wote.
Kitu unaweza nifanya mbaya na hata nasemanga.
Mm.
Ukiuza, ukikaribia saa mahali tunaweza kasirikiana sana.
Mm.
It's somewhere tuseme umefikia mama yangu, hiyo ndio mwisho, hiyo ndio final.
Umefikia
Ati umefikia kwa mama yangu, kufikia mama yangu sasa hapo ndio hasira iko.
mama yako?
Hasira iko karibu na mama yangu.
Mama yako aliyekuzaa
Mwenye ataguza mama yangu, huyo hapo tutakosana.
na bibi yako?
Hawa mtu aniambia tutoke kwa Mungu.
Na bibi yako mtu akimkaribia mnaweza kosana?
Bibi, mambo ya bibi sasa hiyo ni kitu ingine juu.
Mm.
Aya, sasa sikuwa nimekwambia. Bibi alikuwa lakini she is not there. Hadi tuliachana.
Kwa sababu gani?
Hivyo tu family issues hivyo tu.
Mhm.
Yeah, from their part.
Uko na watoto?
Nilikuwa na mtoto mmoja.
Uko na mtoto mmoja?
Yeah.
Okay.
Anyway,
Na ningependa kujua miaka yako.
niko 30 30.
Eh? Uko na 30? Wow, basi nimeona wewe uko down kidogo.
Uko ngapi?
Mimi niko na 36.
Oh, wow. That's nice.
Unaona mtu wa 36 akikuja kwa 30,
Ah, hii ina maneno.
aisiete haina maneno, utaonekana mwanamke ako na upungufu.
Age is just a number. Age is not just a number.
Mm.
Hiyo ni kitu imeandikwa.
Hapana.
Yeah.
Ukitaka vizuri kwa ndoa, mwanaume chukua mtu mwenye ako chini yako.
Oh, hiyo ni poa. Alafu let me ask.
Lakini mi nikikuwa juu yako, takucommand kwa nyumba.
Let me ask. Let me ask. Miaka si ina command lakini are you there? Unajua respect ina command the family. Have you ever been, sawa, have you ever been a relationship before?
Lakini unajua nitakudharau.
Umewahi kuwa na mtu umependa? Another partner, yeah.
Mimi. Eh, nishaiwahi.
Yeah. Watoto ulipata nini?
Mtoto nishapata.
Yeah. Moja ama ngapi?
Niko na watatu.
Wow, that's nice.
Utaniweza na watatu?
Hey, uko na baraka mingi.
Niko na mingi sana, Mungu amenibariki.
Mi napenda watoto.
Mm.
Yeah.
Sasa unaona kama kijana wangu ako karibu kutoshana. Si unaona atakaa kama brother yake.
Yes.
Atakuita, atakubali kukuita baba?
Lakini kutoshana na mimi that is impossible.
Haitaleta.
Haileti.
Najua hata mkipelekana tukiwa wawili wataona kama
Haina maneno. I mind nothing.
mm.
Hata akuwe mkubwa, hata akuwe giant.
Mm.
I mind nothing. As far as miaka ni kidogo. Unajua kitu ina matter, unaweza kuwa na mwili kubwa lakini we ni mdogo.
Mm.
Kama tuseme uko na sister, your bigger sister, huwezi mkosea heshima. Tuseme yeye ni mdogo na ni mkonde na ni mfupi.
Ni ukweli, ni ukweli.
Unaweza mkosea heshima? Huwezi.
Tamuheshimu.
That's why umeokoka and you know what is respect. Si ni kweli? Ni lazima uheshimu wakubwa wako.
Ni ukweli.
Si ni kweli?
Ni ukweli.
That's it. That ndio saa ina take in marriage.
Mm.
Sio lazima ukuwe na ati ukuwe uko na juu uko na mtoto mkubwa tutakuwa bila respect. We respect each other very much. Yeah, respect is between me, you and the children.
Kweli.
'Cause where the diet comes, diet ni hii chakula yao. Kwenye wanapata lishe lao ni kwa huyu mwenye ni mdogo kuliko mama yao. Si ni kweli? Na huyu wanaona ni kama kwamba wametoshana kimwili.
Ni ukweli.
Si ni kweli?
Ni ukweli.
Yeah, that is ndio maana having children that are equivalent to me It's their body, not their ears. The respect is valid. I respect them as children and they respect me as father, all older than them.
Ni ukweli.
That was what I mean. Yeah.
Okay, lakini mi ile kitu ningependa kukushauri, ningekushauri utafute kasichana kadogo. Hata kama si mdogo vile. Si ulikuwa na bibi mkaachana? Unaweza tafuta pia msichana ambaye ako na mtoto.
You know, usiworry.
Mtapelekana.
Kwanza hebu endelea kukula kwanza tukiongea, usishindwe kukula.
Kula nitakula.
Hey, usishindwe kukula unipee maneno sana.
So,
Usianguke hapa ukinipea maneno. Utachoka alafu unaona? Usipoteze energy sana ukiniongelesha ushindwe kukula.
ni ukweli.
Yeah, you should eat. Be born appetite kama mimi. Mimi kama kuna kitu napenda. Hata even if there was a time nilikuwanga nakula veve, muguka. Hiyo wakati wa muguka mimi watu wasemanga huwezi tema ukule.
Na unakaa
Nilikuwa natema na kula.
by the way.
Sasa nyumbani muguka ni hiyo ni tuseme ni nini?
Wewe ni wa Meru?
Ni kama oxygen.
Wewe ni wa Meru?
Yeah, muguka kwetu ni kama oxygen. Yeah, imemea kama matawi.
Umeonyesha. Hiyo ni ukweli.
Unaona vile matawi zinakuwa zimemea kila mahali. It is like forest. So muguka hiyo ni cash crop kwetu.
Unakula kama machungwa. Ni ukweli.
Unakula kama vile unaamkanga asubuhi na kunywa chai.
Na hakuna kitu na
Nilikuwa naiamkia saa 2. Kwanza nakunywa breakfast strong. Nikule nishibe. Nikule veve. Saa 7 ikifika nikateme niendelee na kazi yangu.
Ukule hiyo mgoka.
Niachane na muguka, nikule chakula kwanza, nirudi nirudishe juu tena.
Ama ndio maana mliachana na bibi yako?
Hata nikimpata siku anakula veve.
Huko unakula mgoka.
No, no, no.
Na ni nini ilifanya sana tena muachane?
Hiyo ni kitu tu ya family problems.
Alipoenda ukaona uchukue jukumu la kuanza kutafuna hizo majani.
Ah, mimi hata siliacha. I think I kutoka 2015 veve is out. I never take miraa since that time. Si nilitoka home sasa kabisa. I left it there. Huko ni huko, hiyo ni cultural belief.
Ukakuja ukaokoka.
Huko watu wengi hukula muguka. Hiyo ni kama, sinakwambia huko ni kama chai. Hiyo ni kitu ni belief iko huko. Yeah.
Ni ukweli maana mtu mwenye ashaikula mgoka.
Juu hata unaona dowry. We must include miraa in our dowry. Lazima tukuletee miraa. Even if you don't take all you take, that is our natural belief. But anyway, nimefurahia that I saw you, umejaribu kuni encourage kunipea mambo ya Mungu kiasi. But I think mimi kama kuna kitu iko, najua, I don't know, according to vile umesema miaka itabidi itakaa ni kama umenidharau.
Haiwezekani. Nimekudharau kidogo tu, si pakubwa.
Yeah, no, hujanidharau. I believe hujanidharau.
Haiwezi pelekana, sioni kama
Ni kupelekana yezi, si ati ni kunidharau. Najua madharau haikujangi na miaka.
sijakudharau. Siwezi kukudharau but tukipelekana naona kama kuna nitakuwa nimechoma picha kidogo.
Yeah, it's you being, yeah.
Kuna mahali nitachoma picha.
Haina maneno. Najua kuchoma picha si pia ni mbaya.
Unaona?
Lakini your age and my age, the age between two in love couples is between them. Hiyo ni secret.
Najua.
Na wazazi wao ndio tu wanajua. And God. That's why I say thank you. Ni poa umeni encourage, umeniambia ni poa juu mimi sikuwa nimeamini ati naweza oa mtu younger. Anyone can be.
Mtu mdogo utamuoa na mtakaa na yeye. Lakini kama ni mimi nitakuweza.
Okay, pressure. Nimefurahia basi. Nimefurahia kupata. Wish juu mimi already I'm out. Let me say let you try for another date. Upate tu mtu wa miaka yako. Si ndio?
Nitapata.
Ah, yeah.
Nitapata.
Utapata tu. Pia utapata, mimi nitapata.
Mungu mi nitapata.
Yeah, okay.
Mi niko tu karibu. Najua tu Mungu ako karibu kumleta.
Okay.
Na Mungu akubariki na wako na muishi maisha mazuri na maisha ya furaha.
That's fine. Eh. Ah, thank you very much. Amen. Amen. Hi.
Hi, I'm good.
How are you? Yeah, I can see wewe ni una furaha mingi. Anyway, what's your name?
Naitwa Margaret Wanjiru.
Yeah.
I'm 22 years old, heading 23.
Okay. Yeah.
Sasa, what else do you want to know?
Mambo mingi tu. Mi naitwa Royd. Yeah, 30 years. Nakaa huko Ngoro huko Mazama. Welea sijui unakaa wapi.
Mi nakaa Kawangware, nakaa hapo kwa soko.
Yeah. And what do you do?
Nafanya kazi mtaani, mimi ni supervisor kazi mtaani.
Ah, okay. Mimi na mimi ni mwanabiashara huko Ungwaro kwa soko. Nauza manguo mitumba hivi. Hizo vitu. Yeah.
Okay, so
Yeah. Yaani tuseme mimi ni mwanabiashara. I do business.
hiyo pesa ndio inakusustain kila kitu.
Ah, si ndio? Haya, nafanyanga hiyo na anyway, I've been from matatu. Mimi nimekuwa matatu. Unajua Metro Trans? Yeah, mimi nimeishi Metro Trans.
Kuendesha ama conductor?
Kubeba. Mimi ni kuendesha sitakagi. Mimi ni conductor. Pesa. Tuna deal na pande ya pesa.
Oh.
Si unajua ndio maana unasikia I do business because it's where money is. So hata ile side ilikuwa business, ni vile ni matatu business.
Oh.
Yeah.
Oh, mi ni supervisor na mi ni student.
Yeah. Yeah.
I'm a mom. Niko na mtoto mmoja msichana.
Wow. That nice.
Ako 3 years.
Hey, watoto ni baraka.
Eh,
Yeah.
so what kind of ladies do you want? Do you like?
Mimi nikikaa hivi nikaulizwa the best ladies I want wako tu hapa.
Ati wako tu hapa.
Napenda mtu roho safi, yaani mtu hana maneno mingi, mtu kutulia, yaani mtu kusikia yani. You know, kuna watu wengine kama Ungwaro unajua niko vichwa ngumu, labda wewe sio kichwa ngumu kama hao.
Nimetoka Kawangware.
Unajua watu Ungwaro ni vichwa ngumu kwanza mademu. Ladies from Kawangware ni wabaya, ni vichwa ngumu. I know them.
Si wote lakini. Aha.
Hiyo hata umefanya poa kukula. Unajua watu wa ghetto hatujifungangi kula.
Of course.
Tunakulaga. We eat. Kama ndio Kawangware. Nimekaa huko lakini I see them vile wanakuanga, wamekuanga vichwa ngumu, roho juu. Unaona wa ghetto, watu wa ghetto wajui ya funny. Watu wa ghetto ni funny, ni roho juu sana. Na Kawangware ni mtaa iko na say, inajulikana kutoka kitambo. Yeah, ni mbaya.
Sasa kama uko na hiyo aspect ya watu wa Kawangware, yes.
Ah, ni kuongea tu, ni kusema vile najua. Lakini si hata mimi nakaa hizo area.
Kwa hivyo hata wewe ni kichwa ngumu.
Lakini so mimi siko hivyo. Sikai kama wao. Nilikuja nikacope na nikakaa na wao vichwa ngumu, lakini mimi sio kichwa ngumu. Yeah, wizi iko pia mingi huko Ngwaro. Yeah.
Na umesurvive aje?
Ah, si mimi nimekaa nao.
Ama umeibiwa ibiwa kidogo?
Unaendaga aje? If you can't fight them, join them. Niliwajoin sasa, mimi ni memorio nao. Tukipita naye choche siwezi pigwa geta. Au ukiando mimi siwezi ando.
Oh, kwa hivyo pia wewe unapigana.
Ah, tunajuana. Kuna vile.
Unawajoin aje kama upigani ngeta?
Sasa unajua sasa iko aje? Mkikutana nao base. Kama ni kukula, mtakula nao. Kama ni kuwajoin tuseme unawapata mahali wamekaa. Kuwa beshte. Unaona kutengeneza umorio na kuwa morio wao.
Oh.
Sasa mimi nimeishi kuwa morio na kila mtu. I love making friends.
Oh.
Friends. Na friends ndio napenda sana. Kama kuna kitu napenda ni kuwa na mabeshte.
So unajua inasemangwa, if I want to know you, I should know your friends first. Kama my friends wako ni hao wasee wa magondi, sasa wewe ni one of them.
Sasa mimi mwenye nakaa nao sio magodi. Yeah, mimi niko pande ya matatu. So mabeshte wangu ni wako matatu. Yeah, na hakuna wakati tutapatana huko ndani. Na hao mikora. Labda tunaona kwa barabara nikipita so wananijua kuniona. Na wabebanga sare. Ona hiyo.
Ah.
And you living in Kawangware, have you ever been in a relationship?
Mingi.
Wow.
Nimekuwa kwa relationship zingine. Zikaisha tu.
Na mwenye alikuwa your first partner, is he the owner of hiyo mtoto? Hiyo mtoto ni wake?
Sio wa kwanza.
So you ni wangapi?
Ah, ah, wacha tuache kuuliza hizo maswali za mtoto na baba ya mtoto.
Nikuuliza tu, nilikuwa nataka kujua. And what caused the nini your relation to go apart? Ama you are still together?
Si unajua too many things happened, shit happens.
Which shit? Aje?
Sasa maybe hamkubond, hamkuelewana.
Lakini watu uko sana.
Sio vita. Najua ngoro kitu mbaya ni vita. Vita ndio inafanyanga watu wakosane. Nasikia umeng'olewa meno.
Mm.
Yeah.
So na wewe uko na baby mamas?
Nilikuwa naye. Nilikuwa nisha ikuwa na relationship na ikakuja tukakosana.
So uko na mtoto?
Niko na mtoto, alikuwa na mtoto.
Mm.
It's like you, ni vile yangu ni opposite. I'm a man, you are ready.
Opposite aje?
Wewe unakaa na mtoto, mimi sikai na yeye, anakaa na mama yake.
So uko responsible?
Yeah, wewe ni mtoto ni lazima tuangalie.
No.
Huwezi kataa kuangalia mtoto ni wako, damu yako ni yako, hata uikane.
So how old is the baby?
Na kwa miaka 2, 2 years.
Mjua mama boy.
Ni kijana.
Mm.
Yeah.
Okay.
Anampenda sana hata kama ni kijana. Najua huwezi kataa kupenda mtoto wako. Si wewe unapenda mtoto wako?
Yes, of course, nampenda sana.
Eh, hata aende wapi ni wako. Yeah, he's still yours.
Mm.
Eh.
Na sasa can anything happen mrudiane na huyo baby mama?
Hiyo kitu haijawahi kuwa.
Haiwezi kabisa.
Mimi kwangu haiwezi. Haiwezi.
Oh.
That's why I'm here. Yeah. Si unajua hata yeye ataona.
Okay, so are you
Anajua, atajua, ataona mimi niko wapi. I'm searching.
I'm a born again Christian.
Yeah.
Naenda church na pia nitafuta msee born again.
Yes, I'm born again also. Namjua Mungu na namdhamini juu ni yeye ameniweka uhai. Kama sio yeye singekuwa hapa.
Mm.
That's why I'm here. Ndio maana na breathe. Juu unajua kila kitu ni ya Mungu, hakuna kitu ulikuja nayo hapa. Ulipata kila kitu, hata wenye unaona wako nazo sio zao. Ni kitu ya Mungu lakini uitumie. Unaona vitu za Mungu? Zitumie vizuri. Kama ni gari uko nayo, maintain through God. Kama ni mwili yako unakuna, maintain kama ya Mungu. Si ni kweli?
Mm.
'Cause hakuna kitu yote, hizo zote ni za Mungu. Juu kuna kitu moja inakuanga.
Mm.
Nimewahi kuwa nikihubiri sometimes. Nilikuwa naambia watu, unaona wewe, the way vile uko, si umekula unakulanga chakula, si ni kweli? Hiyo chakula, you don't know the mechanism yenye inatumika hapa. Kama vile unaonanga kuna mechanic wa TV, anajua vile TV ina operate, zile waya zinaenda. Wewe hujui vile kinaendeleanga hapa. Ukikula chakula iende kwa tumbo, how it will be digested. Only God knows how it is. That's why he made you the way you are. Yeah. You see?
Mm.
Mm.
Okay, so let me ask you a question. Tuseme tuna date.
Mm.
Alafu unipate nikicheat.
Mm.
Unaweza fanya nini?
Mimi kitu ya kwanza, I never react.
You don't react.
Mimi siwezi pigania, siwezi pigana. Yaani sipendi vita.
Mm.
Yeah. At least nitakunyamazia, nijitoe kidogo, tutakutana wawili.
Mm.
Hapo tutakuwa watatu. Tunapaswa kuwa wawili. Wanasemanga baiskeli ni wangapi?
Wawili.
Watatu ni wa nini? Wa kujilazimisha hapo.
Haya.
Watatu ni wa mwĩringĩrĩrio. Si unajua Kikuyu? Ndio hiyo sasa. Ndio inakuanga. Si unajua?
Okay. Mm.
Huwezi ukajikuna penye ufikii. Hapa nyuma ufikii huwezi jikuna. Ndũngĩthwo harĩa ũtangĩkinyĩra. Ama?
Okay. Sawa sawa.
That's it. Lakini you're nice, umenibamba story yako, wewe ni mtu anakaa tu kuchangamuka. You're charming, wewe ni mtu kufurahia pia sana.
Mm.
Yeah.
Sawa.
Iko fiti tu. Nice to know you. Na Mungu akubariki sana kama umeokoka.
Asante kwa. Sawa.
Sawa, ni. Let it be. Kwenye kote unaenda, Mungu anakutunza, si ndio? Sawa sawa. Nimekuwa date na hii date imenibamba sana 'cause I've met four ladies. The first one was Esther. Esther amenibamba sana kwa sababu kuna kitu yake moja imenibamba. She is understanding na hakuna kitu yote mbaya nimeona kwake. She's just like that.
Lloyd alikuwa mzuri cause he was very humble na ni mtu mwenye anaweza kujiongea, anajiexpress and he's very polite. And the fact that yeye ni Meru na hana hasira, that was a very good selling point. So for today naweza sema Lloyd hakuwa mbaya. Yeah, he can make a good perfect match. Lloyd was not bad.
Nimepatana na Joyce. Joyce was good. Tumeongea, lakini in a way she has not matched with me.
Nimekuwa date na Lauren na sijaona akiwa perfect match to me cause he's so boring. Alafu anakaa somehow ako na hidden agendas on him. So let him try somewhere else.
Eliza K was nice, lakini kwa wote sijabambika juu she says she is older than me. Na the fact that she is not older than me, hatuwezi match hiyo miaka inakataa. There is disrespect there.
Sijampenda kwa sababu miaka haijapelekana, lakini najua nikijaribu mara ya pili nitafanikiwa.
Margaret was charming, happy and good. I've liked her character, lakini I never chose her.
Nimetoka date na Lloyd na sijampenda kwa sababu first of all ame criticize wasichana wa Kawangware, akasema sisi ni majangili na sisi tunaiba, oh, blah blah blah. But all in all, mi nataka msee mwenye atani appreciate, atani take there I am, hata from Kawangware. So hajanibamba na nimebambika juu nimekula. God bless you.